Asante sana ndugu yangu kwa wachungaji tukiongozwa na moderator, uongozi wa kanisa. Your Excellency, niko na mtoto yangu hapa, Reverend Flores. Nimeshangaa kumpata huku. Sisi ni watu wa PCA na ndugu yake, baba yake ni ndugu yangu mkubwa. So wakati nilimuona nilisikia nimefika nyumbani. Mimi ni mzee wa PCA, PCMF. Nimevaa koti, nikavaa badge, nikavaa tai. Ni vile hamkuniambia leo kuna function PCMF wanaweza jipanga. Kwa hivyo msiangalie ile mambo ya stima sana, angalieni hii ya PCMF. Kanisa, Your Excellency, naomba niwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Mungu yu mwema na kila wakati. Mimi naitwa Nimrod Mbai, mimi ni mbunge wa mahali inaitwa Kitui East. Nimechaguliwa kwa kura kwa chama ya UDA. Hata Kitui kuna UDA. Na kama si kwa usaidizi wa Deputy President ingekuwa ngumu sana. Unajua President alikuwa na kazi mingi, anakimbia Kenya yote. Mtu mwenye alikuwa anachukua tu simu yetu anakuongelesha, ukimwambia anasikiza, unaona kasimu kanalia, unasongesha, ni huyu mzee. Your Excellency, Mungu akubariki. Tungekunywa maji kama sio wewe. Lakini na pia baada ya kupata kiti ukatupenda pia. Jana nimepokea simu kutoka kwa watu wako, wakaniambia bosi anasema anataka kesho kule breakfast kwake Nyeri. Sasa leo mimi nimekula breakfast kwa Deputy President. Nitatuma kwa Facebook ndio watu wa Ukambani wajue mahali tulikosea. Sasa kama watu nyinyi mko na Deputy President hapa, ukitaka kwenda kunywa chai hapo unakunywa, na sisi kuona ni shida. Si nyinyi mko mbele. Ile kitu kingine mmeshtua nayo leo, hamtaki pressure. Sijasikia mtu anainua sauti, ni maneno kitu hapa inaendelea. Your Excellency, MCS wameongea nisikie sauti juu, sisikii. MP hapa sauti iko chini. Ni kama mko na maneno ina ile ya nyumbani kabisa haitaki isikike huko nje, sababu ukiwa huko nje maneno inakuwa mzito, lakini hapa imeenda tofauti. Nimesoma kitu, muko na maneno ya nyumbani hapa. Ndio nisiongee mingi, Your Excellency. Mimi nataka kuku congratulate kitu ya kwanza, alafu ni kuwaambie uendelee na ile unaendelea nayo. Wajua kuna watu wanasikia kama wanadungwa wakati unaongea. Sasa akaisha kwa hii anaongea nini? Sasa hiyo amesema nini? Take it from me, you are my father. Unaongea mambo ambayo iko kwa Biblia. Hauongei mambo yako. What made you to be a one term MP, then you kuwe deputy president, na kutoka hapo tunajua what you will be. Kwanza hiyo ni mpango ya Mungu, si ya mtu. Number 2, ukisoma Biblia, na nilisomea baba yetu Kalonzo Musyoka, Samueli wa kwanza kifungu ya 16 mstari wa kwanza unasema, Samueli akauliza Sauli, Mungu akauliza Samueli, Samueli, unalilia Sauli mpaka lini na nimemkataa? Bwana asifiwe. Mungu ukataa kiongozi. Sauli alikuwa kiongozi. Mungu akaita Samueli ambaye alikuwa makuhani wake, akamwambia unalilia Sauli mpaka lini na nimemkataa? Hii swali niliuliza baba yangu Kalonzo Musyoka. Your Excellency, baba yangu Kalonzo Musyoka, unalilia Tinga mpaka lini na ni Mungu amemkataa? Kwa hivyo Your Excellency, wakati unaongea huu mtu utaki karibu na rais, for heavenly sake, mimi wanga napiga magoti nasema Mungu akutumie. Kama hujawahi jua kama Mungu anakutumianga, unatumika kuliko hata mababa wengine na Mungu. Kwa sababu hii mtu ni Mungu alikataa. Akikaribia karibu na president wetu, mambo yetu itaharibika. Wakati alikaribia karibu na Uhuru, uliona vile kilienda. Na si Uhuru peke yake, hata yeye mwenyewe imeshindikana. Number 2, Ile mambo ingine unaongea ya shares iko kwa Biblia. Wacha hii ya hii kitendawili, hata hii ya shares iko kwa Bible. Soma Galatia 10 mstari wa 6. Wakati utapata nafasi ya kufanya mema, fanya mema kwa watu wote, koma, lakini sana sana kwa watu wa nyumba ya imani. Bwana asifiwe. Sio Nimrod anasema, hata pastor mnaweza soma, nisikue ni mimi, ni Biblia. Wakati utapata nafasi ya kufanya jambo kwa watu, fanya kwa watu wote, koma. Ni Biblia ikaweka koma, alafu inasema sana sana kwa watu wa nyumba ya nini? Ya imani. So unafanya kazi kwa watu wote. Tukienda Mbondo iko polisi, iko chief, kazi inaendelea. Lakini mahali kwa watu wa imani tunapana inafanywa sana sana. Kwa hivyo usijali, ni Biblia. Ukienda mbinguni Mungu atakuwekea tiki kwa sababu ya hiyo. Alafu ukumbuke Nimrod ni mtu wa imani na ako Kitui. Na watu wangu wako hapo. Thank you so much, Your Excellency. Mungu akubariki.